Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo. Eh? Kwema, vipi hali? Na?
Nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepewa ya kusimama mahala hapa,
Kwema.
na jukumu kubwa ambalo nimekabidhiwa ni kueleza walau kwa uchache wasifu wa marehemu dada yetu Sakina Juma Mshana, na wasifu wangu utaelemea zaidi katika maneno ya busara, maneno ya hikma, maneno yenye mafunzo ambayo yaliwahi kupata kusemwa na mzee wetu, rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Alisema, na hapa nikiwa na nukuu, maisha ya mwanadamu ni kama hadithi vile. Kwa hiyo tuwe hadithi njema itakayosimuliwa. Mwisho wa kunukuu. Wasifu wa dada yetu ambaye tumekusanyikia hapa, maneno haya ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na hii ni hadithi njema ya miaka takriban 41 ya marehemu dada yetu Sakina Juma Mshana, mtangazaji mahiri aliyekuwa mtangazaji mkongwe tangu kuzaliwa kwake katika mkoa wa Kilimanjaro mwaka wa 1982 hadi pale Allah alipomchukua Aprili 30 mwaka huu wa 2023 akiwa ni mtoto wa tatu katika familia yenye watoto watano. Ni hadithi njema ya mwanamama shupavu mahiri, tena msomi wa elimu ya dini tukufu ya Kiislamu, lakini pia ni msomi wa elimu ya dunia ambaye alikitumia vyema kipawa chake ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumjalia kwa kuelimisha jamii ya Watanzania kuanzia madarasani, redioni, katika hadhara na hafalati mbalimbali. Alikitumia kinywa chake akiwa mwalimu, akiwa mtangazaji wa redio Sauti ya Qur'an, lakini pia akiwa Muislamu juu ya kuwahamasisha watu kuwa watu wema, kupendana na kushikamana, kuheshimiana na kuthaminiana, kumwogopa na kutufundisha ikiwa mambo ya kidini na kidunia. Shehe wake na wanafunzi wa chuo cha Kiislamu cha Izzuddin mjini Moshi na matawi yake yote, na wao pia watamkumbuka marehemu dada yetu Sakina Mshana kama mwanafunzi wa chuo hiki, lakini pia kama mwalimu wa chuo hiki. Wasikilizaji wa redio Sauti ya Qur'an, marehemu Sakina Juma Mshana Watamkumbuka kwa umahiri wake, weledi wake, busara zake na elimu kubwa ambayo alitoa kupitia chombo chetu hiki cha redio. Familia yake hakika pia itamkumbuka kwa mchango wake na kwa ufanisi wake katika mambo mbalimbali ya kifamilia. Marehemu Sakina Juma Mshana, tuna imani sasa unatabasamu hapo ulipolala kaburini mwako, kutuona ndugu zako tukiwa tumekusanyika mahala hapa kwa ajili yako, tukikuombea dua na kukutakia kheri na salama na malipo mema kwa yote mazuri uliyomtendea Mola wako pamoja na sisi binadamu wenzako. Kimwili ndio umeondoka, lakini kiroho bado upo nasi, dada yetu marehemu Sakina Juma Mshana. Ahadi yetu kwako ni kuyafanyia kazi yale yote ambayo umetuelimisha na kuendeleza yale yote ambayo uliyotuachia. Maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, sisi wote ni wa Allah na kwake tutarejea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.